Klabu ya Simba imeanza maandalizi ya safari yake ambapo kesho wataondoka kwa ajili ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wao ambao watacheza dhidi ya Al Ahly. Baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kutokujumuishwa kwenye kikosi ambacho kitaelekea kule Misri ni wachezaji ambao tunaweza kusema kwamba ni kwa namna gani Simba naona kwamba wachezaji hawa hatujajua kwamba ni chanzo gani ambacho kimepelekea wachezaji hao kukosa, japokuwa kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye tunafahamu ya kwamba ni majeruhi, namzungumzia Manula baada ya kuumia kwenye mchezo ambao alishiriki katika Taifa Stars ambao walikuwa wanakicheza kwenye mchezo ambao uliisha hapo wiki za karibuni. Lakini kwa wachezaji wengine hatuna taarifa kamili ambazo zilizofanya kutojumuishwa kwenye kikosi hicho ambacho kitaelekea kule nchini Misri. Na baadhi ya wachezaji hao ni kama Chasambi, Barua pamoja na Karabaka. Lakini Chasambi tukumbuke kwamba alikuwa na wakati bora zaidi kwenye mchezo wa Simba ambao aliocheza baada ya kushinda. Lakini Ladack Chasambi alionekana kuwa bora zaidi kwenye mchezo ambao ulichezwa kabla ya mchezo wa Al Ahly. Alionekana akiwa na wakati mzuri na alifunga goli, na sijajua kwa sababu gani, labda ni maoni ya kocha kuona kwamba labda Ladack Chasambi hana experience kubwa sana na michuano hii mikubwa ya CAF Champions League. Kwa hiyo labda ndo kitu ambacho kilipelekea kutokujumuishwa na kikosi hicho. Kwa hiyo hapo kesho klabu ya Simba itaanza safari zake kuelekea Misri, na klabu ya Simba pia imeiomba serikali kusaidia au kusaidiwa na serikali kusafirisha mashabiki wasiopungua si chini ya 2000 au 20,000 kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao ya Simba Sports Club huko nchini Misri, kama walivyofanya kwa Young Africans kupata support kubwa kwa ajili ya kwenda kupata support ambayo itaipa nguvu timu na kuhamasisha wachezaji katika mchezo huo ambao mchezo muhimu sana, ndo utatoa majibu kamili kwamba nani ataendelea na nani atabaki. Kwa hiyo kikosi cha Simba kitaanza safari zake mapema kabisa kwa ajili ya kuelekea huko nchini Misri na kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Na naweza kusema kwamba kama tukianza kuchambua kidogo mchezo wa Simba na Al Ahly, naweza kusema kwamba mchezo huu bado ngoma mbichi kabisa, japokuwa tunaweza kusema 10% Simba kupata ushindi ili kuendelea hatua inayofuata, na 90% basi ni za Al Ahly kutokana na tayari uko washapata matokeo. Kwa hiyo naweza kupa 90% kutokana na matokeo ambayo waliyapata hapa Tanzania. Kwa hiyo zile 10% huenda zikabadilika zikawa hata 100% au 99% kutokana na mchezo umetamatika kipindi cha kwanza Tanzania na kipindi cha pili utatamatika kule Misri. Kwa sababu gani nasema kipindi cha pili? Kwa sababu ni mchezo ambao nitakuwa ni wa mwisho kuhakikisha kwamba ni nani ataendelea, ni nani atabaki. Kwa hiyo Simba wanaweza wakapindua meza, Simba wanaweza wakafanya maajabu. Ni kwa namna tu maandalizi ambayo watakuwa wamejiwekea na mipango na uhakika na uhakikishaji wa namna kocha atakavyoamua kutengeneza kikosi chake, kukiandaa ili kuhakikisha kinapata ushindi dhidi ya Al Ahly, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana kutokana na Al Ahly atakuwa na confidence kubwa sana atakavyokuwa nyumbani kulinganisha na Simba Sport ambaye atakuwa ndo mgeni wa Al Ahly. Na pia Simba kama akienda kama ni ili Simba aweze kuwin katika mchezo huo, lazima aende kama loser, aende kama mtu ambaye amefeli, asiende kama mtu ambaye amewin. Namaanisha kwamba kama akienda amewin, basi itakuwa possibility kubwa sana ambayo ya kuweza kupenya katika ngome za Al Ahly kutokana na namna wachezaji watakavyoenda kuwa na hofu ile kwamba tayari tumesha win. Japokuwa akienda kama amelose, wachezaji watakuwa na confidence kubwa, watakuwa na uwezo wa kucheza kwenye maelfu ya mashabiki wa Al Ahly, wataweza kuhakikisha wana maintain ball, yani ku maintain mchezo mzima na kuhakikisha kwamba wanacheza wakiwa wametulia. Kwa hiyo hiyo itawapa advantage kubwa sana wachezaji wa Simba kuweza kujituma na kuhakikisha kupata goli au kupata zaidi ya magoli ili kushinda mchezo huo na kuendelea zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa klabu ya Simba bado mchezo ni mbichi kabisa. Naweza kusema kwamba namna watakavyojiandaa utakuwa ni mbichi kwa Al Ahly, na Itakuwa ni advantage kama wakienda kwa.